Ushindi mwaka 2000 na nini? 2000 na ngapi? Wangapi wanataka waishi kwa ushindi mwaka 2022? Kila mmoja najua ananyosha. Lakini haitatokea bure. Utahitaji ufanye kazi ili ule ushindi udhihirike kwako, kwangu. Soma Joshua 6. Nasoma mstari wa kwanza. Wewe utasoma mstari wa kwanza, utasoma sura nzima nyumbani, ukiamini kabisa kwa imani ambayo unayo kwa Mungu kwamba Mungu yupo pamoja nawe. Lakini Mungu anasema ni mtenda kazi pamoja nasi. Anasema kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake jema. Mungu anafanya kazi pamoja nao mpendao katika kuwapa mema hasa walioitwa kwa jina lake. Nitasoma mstari wa kwanza mpaka wa 6, alafu nitaruka baadaye. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Joshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako. Mungu ameutia mwaka 2022 mikononi mwako. Na wafalme wake na mashujaa wake. Jeriko imetiwa mkono mwako pamoja na mashujaa wake, pamoja na wafalme wake, amewatia mikononi mwako. Wafalme inaweza kuwa ni magonjwa au mapepo au majini, mizimu, uchawi, wachawi. Alafu mashujaa wake inaweza kuwa magonjwa mbalimbali, shida mbalimbali, mahitaji mbalimbali, yote ameyatia mikononi mwako. Nasema ametia mikononi mwako. Kwa nini ametia mikononi mwako? Kwa sababu ya kutiwa mafuta kwako. Kutiwa mafuta manake kutawazwa, kumilikishwa. Sasa kama Mungu wa Ibrahim amekutia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, basi wote wako mikononi mwako. Ibilisi yuko mikononi mwako, mapepo yako mikononi mwako, majini yako mikononi mwako, magonjwa yako mikononi mwako, matatizo yako mikononi mwako, upungufu uko mikononi mwako. Hakuna kisicho mikononi mwako. Maana katika Waefeso wanasema Mungu aliweka vitu vyote chini ya miguu ya Yesu kwa ajili ya kanisa. Vyote. Anasema wala hakusaza kitu asiyokitia chini ya miguu yake, hakusaza. Kwa yote ya mwaka 2022 yako mikononi mwako. Manake nini? Yako chini ya amri yako. Ufute wazo la kusema yako juu yako. Ufute mawazo ya kusema haiwezekani. Ufute hofu moyoni mwako. Ufute, umtii Mungu. Maandiko yanasema ukitii, ukikubali na kutii, ukikubali Mungu anavyosema kwako, alafu na kutii kufanya anavyosema, utakula mema ya nchi mwaka 2022. Utakula mema ya nchi katika maisha ya uhai wako. Ukikubali na.